Asante. Sasa naomba shangazi kutoka kwa Wajita aje hapa. Naomba uje hapa shangazi. Shangazi na sanduku lako naomba uje hapa. Niombe tafadhali shangazi wa Miriam, shangazi wa Miriam, shangazi yake Miriam naomba uje hapa. Tuzungumze kidogo. Shangazi naomba usimame hapo. Shangazi naomba msimame hapo. Sasa Wajita wana neno, wanasema hivi, wanaomba wamwache bibi harusi kidogo, watakuja kumchukua siku ya harusi. Mnasemaje?
Sisi hatuwezi kumchukua. Mazali jambo limekwisha, mchukueni. Sisi hatuwezi kumtunza huyu bibi.
Shangazi, mimi nilikuwa naomba nikaandae mazingira nimfuate Jumapili.
Si bila shaka mtakuwa mlishaandaa mazingira mpaka mmekuja hapa. Huyu mnaondoka naye.
Nilikuwa nakuomba unitunzie Jumapili nitakuja kumchukua.
Sasa kumtunza huyu binti mpaka Jumapili. Huyu binti kitanda anacholalia ni ghali sana, na chakula anachokula ni ghali sana, na mimi mlinzi mwenyewe pia nahitaji bunduki kali kama vile Hamza. Kwa hiyo kama unataka nikutunzie huyu binti, uhakikishe unanipa bunduki kama vile Hamza na unanipa ulinzi mkali ili niweze kumtunza mpaka Jumapili.
Shangazi, naomba unipokelee bunduki yangu nitakayokuwa nayo urizike nayo.
Naam. Asante, asante, asante.
Shangazi, nikuombe kwa heshima, naomba unipokee kwa magoti yote.
Jamani, chumba cha Mariamu mimi nilishakirudisha kwa bunduki hii jamani Hamza, hata kwa bunduki hii jamani haiwezekani. Bunduki ni ndogo sana na chumba cha Mariamu nilishakirudisha kabisa kwa bunduki hii jamani haiwezekani. Hebu kidogo kidogo, ongeza kidogo bwana.
Shangazi, naomba unihurumie kwa sababu nilikotoka kwanza niangalie hivi nalingana kweli. Majita mbali lakini nimempenda, naomba unipokee.
Asante, naahidi kukutunzia mpaka Jumapili utakapokuja mchukua.
Shangazi, nashukuru sana.
Shangazi, chukua sanduku lako namna hiyo. Twende DJ. Wajita mnaweza kwenda kuketi namna hiyo. Mambo yameenda vizuri. Twende. Lelele aye
Alimo mulembo musononoko. Kaya, kaya kato kalia, kaya kato kalibuziba. Alimo mulembo musononoko.